Miaka 4 baada ya maelfu ya Wakenya kukongamana katika bustani hii ya Uhuru kushuhudia kuidhinishwa kwa katiba mpya, kuna shinikizo la kuitia katiba hii viraka na kukarabati upya vipengee vinavyohusiana na umiliki wa ardhi, kuongeza kiwango cha fedha kinachotengewa serikali za kaunti na vilevile uchaguzi. Wadau mbalimbali wakiwemo makamishna wa tume zilizobuniwa na katiba ya mwaka 2010 wamekongamana mjini Kisumu kutathmini kuhusu utekelezaji wa katiba na kutambua changamoto zilizoibuka. Lakini lililopewa kipaumbele ni shinikizo la muungano wa CORD na washirika wake katika vuguvugu la Okoa Kenya la kura ya maamuzi kuifanyia katiba marekebisho. Jopo la magavana pia limejitosa ulingoni kushinikiza nyongeza ya fedha zinazotengewa serikali za kaunti.
To the movers of the constitutional amendments, I call upon you to reflect deeply on the desirability of amending the Constitution in the transitional stages of implementation.
Serikali imepinga mabadiliko yanayopendekezwa na muungano wa CORD na kudai lengo kuu ni kuibua hisia za kisiasa ili kupasha misuli moto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
The same way the independence constitution was destroyed by piecemeal amendments proposed for political expediency or for narrow parochial issues, we do not want to go that route again with our new constitution. We must be very clear with ourselves. So that if one commission makes a decision I don't like, I don't say, okay, we should organize a referendum to disband that organization.
Kundi la Okoa Kenya linazidi kukusanya sahihi za wapiga kura angalau milioni 1 ili kufanikisha juhudi za kuandaliwa kwa kura ya maamuzi kuvikarabati vipengee vya katiba haswa vinavyohusiana na uchaguzi, umiliki wa ardhi na ugatuzi.
Hii katiba haikuanza kutekelezwa mwaka jana. Tulipitisha 2010. Sasa hii ni mwaka wa 4 baada ya sisi kuanza kutekeleza. Tayari tumeona kama pale ambayo hizi viatu zinafinya.
Je, shinikizo la kura ya maamuzi litafua dafu?
Ile argument ya kubadilisha katiba ni argument ambayo ni safi kabisa, kwa maana katiba ni mbichi. Lakini wakati wa kubadilisha katiba ndio wakati ambao hauko exact ukiniuliza. Nafikiri hapo ndipo shida ipo.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.